Moja ya taarifa kutokea Mwanza iliyosambaa jana tarehe 16 Agosti ni kuhusiana na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela Kiomoni Kibamba kutangaza kuwa ameifungia kwa siku 30 baa ya The Cask and Grill iliyopo jijini Mwanza.
Kuna biashara anafanya ya matangazo ambayo ukisoma sheria ile biashara ya vileo kifungu cha 86 ni marufuku kuchanganya biashara za matangazo, yani kuchanganya shughuli zingine tofauti na ile leseni ambayo umepewa. Lakini hiyo ni moja. Mbili, hana leseni ya biashara za vileo kwa miaka miwili mfululizo. Lakini pia kuna shida zingine za kimapato ambazo pia tumezibaini. Kwa hiyo tulikaa naye, tulimuita, tukakaa naye. Sasa tumeona kwanza asitishe shughuli zake kuanzia kesho, sababu leo tumeona kuna vitu vimeshapikwa vitaharibika. Sababu Sara inatuambia kwamba amalize hivyo vitu, lakini kesho asifungue mpaka hapo tutakuwa tumekaa na kutatua hayo machangamoto ambayo anayo.
Sasa taarifa mpya leo ni kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambapo imesema haijahusika kwa namna yoyote ile na ufungaji wa The Cask Bar and Grill iliyopo jijini Mwanza. TRA imesema kwa maandishi kuwa, ninanukuu, "Tunaomba wahusika na umma wawasiliane na mamlaka husika juu ya jambo hilo." Itakumbukwa hapo jana mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela Kiomoni Kibamba alitangaza kufungia The Cask kwa tuhuma za ukwepaji kodi kwa kipindi cha miaka miwili, ambapo alinukuliwa akisema baa hiyo imekwepa kodi ya serikali na kuendesha biashara zaidi ya moja eneo hilo hilo. Pia baa hiyo imekiuka masharti ya leseni za biashara, lakini pia imekosa leseni za biashara za vileo kwa miaka miwili na shida nyingine za kimapato. Ayo TV imefanya jitihada za kumtafuta mkurugenzi wa The Cask anayefahamika kwa jina la Joel Makanyaga na kudai kuwa hayupo tayari kwa sasa kulizungumzia swala hilo, huku akiahidi kuwa atatoa maelezo zaidi pindi tu atakapokuwa sawa.